Ni swala na jambo la kawaida sana kwa watu maarufu kutumia pesa nyingi, gharama nyingi sana katika event zao, event ambazo kwa watu wa kawaida wanatumia pesa ya kawaida tu, ila kutokana na fame waliokuwa nao, umaarufu waliokuwa nao, inawafanya watumie gharama kubwa sana, kuanzia location, masuala ya mavazi, makeup na vitu vingine vingi ambavyo vitahusika katika hiyo event. Swala hili pia limemtokea star GIGY Money, ambapo kwenye birthday yake, kwenye kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, amejikuta anatumia zaidi ya milioni 32 mpaka event hiyo inamalizika, ambapo mwenyewe anasema shilingi milioni 8 zilitumika kwenye mavazi, kufanya makeup, na anasema kwamba hajutii kwa sababu yupo tayari kufanya kitu chochote kwa gharama yoyote kwa sababu ni siku yake muhimu, siku yake ya kuzaliwa. Birthday ya GIGY Money ilifanyika ndani ya Tips, na kama ulishawahi kufanya birthday Tips ama kuna rafiki yako au mtu wako wa karibu alishawahi kufanya event katika eneo hilo, basi utakuwa unafahamu gharama za pale, na huenda ikawa ni sahihi hiki ambacho anakizungumza GIGY Money kwamba birthday yake ametumia zaidi ya milioni 32 mpaka inamalizika, kuanzia kwenye mavazi, kwenye makeup, watu kuwaalika, lakini pia kulipia pale ndani ya Tips na masuala mengine ya vinywaji. GIGY Money alisema hayo kupitia kwenye interview aliyofanya kwenye moja kati ya chombo cha habari na kuzungumzia kuhusiana na hiyo gharama ya milioni 32 katika siku yake ya kuzaliwa, birthday. We mwanafamilia wa E-Trending na Rick Media, nini ambacho unaweza ukakizungumza hapa? Comment na maoni yako yako vipi? Tuandikie kwenye uwanja wa comment. Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.